Kutwaliwa malkia. Na wakati mjomba wake amekuja kwake na habari amepata kule nje, naye pia akawa mtiifu. Haleluya.
Amen.
Andiko hiyo kitabu cha Esther linaongea juu ya utiifu tu, ambapo yanaleta ushindi mwisho.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Sisi kanisa tunahitaji tukaone mpaka zetu zimepanuliwa. Tunahitaji tukaone njia zetu zimeenda vizuri. Tunatamani kuona tukiishi maisha ambapo kama wengine wale ambao wanakaa kama sisi tu. Lakini kwa nini hatuwezi? Kwa kuwa yule ambao tuliomkubali hatujatii maagizo ambaye anaotuagiza, ndiposa bado tunabaki yaani kama kwamba tuko ni kana kwamba tuko. Haleluya.
Amen.
Na ukiwa katikati unahanga namna hii, vita haziwezi zikaenda vizuri. Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Tumejawa na moyo la shaka, tuna shaka tele tele. Jambo likiinuka tu kidogo hivi tunaona mtu liacho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi kama sio huyu Mungu ambapo tunaita leo, mimi ningekufa. Nimetafutwa kwa njia mengi sana niuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimetafutwa kabisa ili ya kwamba niondolewe, lakini huyu Mungu amenishikilia. Wakati mwingine naenda kana kwamba naenda kabisa kabisa kabisa, baada anarudi ananiinua ananisimamisha. Kwa hivyo ninaamini huyu Mungu ambapo namuita jina lake, na wewe pia natamani uamini na uwe mtiifu tu. Maagizo yangu yanaweza kuwa makali saa nyingine, lakini sio makali vile. Amen.
Amen.
Ni kulingana tu na andiko la Mungu. Ukilifuata basi uko tu kwa njia, hata kama siko utakuwa uko sawa sawa. Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Watu wengi ufaulu katika njia hii la wokovu kwa kuwa wamekuwa watiifu, na baada ya kuwa watiifu tunarudi kuwaita majina zingine. Lakini ukiangalia kadri vile amekuwa akiendelea, unapata kuna kitu linaitwa utiifu ndani yake. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Esther wakapelekwa katika nchi ya utumwa. Katika nchi ya utumwa kule, mjomba wake akaajiriwa kama askari wa mlango, watchman. Mordekai alikuwa ni watchman. Siku hizi wame upgrade, wanaitwa guards. Lakini wakati ile ilikuwa ni watchman. Hallelujah. Kazi yako ni kusimama kwa milango na kuangalia na kupiga salute ama kuinama. Mkubwa anapita. Na hiyo ndio kazi ambaye alikuwa anafanya. Na alifanya kwa muda sio kidogo. Kuna mfalme aliyotangulia huyu anakuja kuoa mtoto wa nduguye ambaye alipangiwa kumalizwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hii jambo tumeambiwa iliandikwa ikawekwa katika store kule archives. Ilikuwa limeandikwa limewekwa kule. Jina la Baba litukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ilikuwa imesaliwa saulika, manake yule mfalme pia yuko katika mamlaka, alikwisha enda, ako mfalme mwingine ndiye amechukua utawala, anaongoza nchi. Sasa baada ya maombi sana, ndiyo yule mfalme anasumbuliwa na wanaenda katika store ile, wanaanza kuangalia vitu ambapo ziliandikwa, vitu ambapo ziliandikwa. Jina la Baba litukuzwe. Wanaangalia vitabu vitu ambapo ziliandikwa, linapatikana moja, Mordekai. Wanasoma vizuri, ni Mordekai huyu tunamjua, Ama ni Mordekai mwingine? The gate man, Mordekai. Na ni moja tu. Haleluya. Wanachukua wanaweka kando. Ni nini inaandikwa mahali pale? Kuna wakati mmoja walipanga kubadilisha serikali. Huyu akagundua siri akapeleka. Ndiyo limeandikwa pale. Mtu mwaminifu. Amen. Ndani ya umwaminifu hii yake sasa, linahitajika mtu wa kutukuzwa ama kuinuliwa katika nafasi nzuri. Sasa maombi yanafanya jambo. Maombi yanafanya jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. Kanisa tuko salama? Are you getting what I'm saying? Maombi ambapo yule mtu akavaa nguo ya gunia ikampatia kibali, angeuliwa. Unajua, ninajua wewe kuna mengi ambapo umeyapitia ni makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa maombi yako Bwana anatenda jambo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mali yako ulinyang'anywa, yalichukuliwa yakaenda, wakajua ni kwamba huyu tumemaliza. Kenye ilikuwa limebakia pale ni tarehe, tarehe tu ifike, Wayahudi wamalize. Manake mfalme alikuwa ashafanya nini? Ashaweka nini? Bwana Yesu asifiwe. Na Hamani alikuwa anaongojea tarehe na siku yeye akamilishe ili ya kwamba awe na amani. Haleluya. Binadamu anaweza kuweka amri, lakini kabla amri ya Bwana, amri ya binadamu ni bure. Am I talking to somebody? Haleluya. Kama Bwana hajaweka pamoja na yeye, aliyeweka ni kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unaona juzi wananchi wa Kenya wanajaribu kuweka amri yao pasipo kuingiza Mungu, ati Ruto atoke. Amen. Aende wapi? Aende wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ati one term. Wewe unaimba na hujauliza Mungu. Umeanza wimbo unacheza uwanjani. Wewe ndio unakufa. Yeye anabaki pale mpaka 32. Yeye anatoka. Hasara iko kwa nani? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati vitabu ziliangaliwa, mtu anapatikana anaitwa Mordekai. Na Mordekai alikuwa ni mtu mcha Mungu, mtu ambaye anajua wakati na majira ya kuenenda mbele za Mungu, mtu ambaye anajua kenye anatafuta kwa Mungu. Hajakuwa Myahudi peke yake, bali alikuwa Myahudi yule anayejua kumtafuta Mungu. Waweza kuwa Mkristo leo, lakini hujua jinsi na njia ya kumtafuta Mungu juu. Haleluya. Hujui. Ndiposa utabaki miaka enda, miaka zikirudi, miaka zinaenda, miaka zikirudi, ukijiangalia huko vile vile, huko pale pale, hakuna chochote ambaye waweza kusema ni kwamba katika uokovu wangu mimi hii ndio naweza kujivunia. Leo unaweza kujivunia nini ndani ya wokovu? Umekaa miaka ngapi ndani ya wokovu?
Yesu asifiwe. Umekaa miaka ngapi kwa wokovu wako? Unaweza kujivunia nini? Amen. Waweza kujivunia nini kwa wokovu? Ama vile alivyokupata ndiyo vile vile. Naongea na mtu leo. Bwana ambaye tunaita jina lake yuko na utele katika maisha ya wale ambaye wanaomtii na wao wanaofuata maagizo. Ukiwa unamtii Baba, unafuata njia zake, unaenda kwa maagizo lake, yeye amejaa na utele. Amen.
Amen.
Paulo ananena na Waefeso pale 3:20, anasema Mungu ambaye anaweza kutupa yale ambayo tunahitaji na zaidi. Wakati Solomoni mwana wa Daudi anaulizwa na Mungu, unahitaji nini? Yeye anasema, Baba, nipe hekima peke yake. Bwana akaangalia moyo wake, kasema huyu mtu hafai na hekima peke yake, bali mbali na hekima nitaongeza vitu ndani ya maisha yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si wajua kumuita Bwana ndiye hatujajua? Ndiposa tunaweza kulia biashara zetu, ndiposa tunaweza kulia juu ya madeni, ndiposa tunaweza kulia juu ya kazi, ndiposa tunaweza kulia juu ya ndoa, ndiposa tunaweza kulia juu ya school fees. Hatujajua yule ambaye tunaita jina lake. Sisi pia tunamsikia tu kama vile watu wanamsikia. Wangapi wamemwona Yesu? Wangapi wamemwona Yesu? Wangapi wamemwona Yesu katika maisha yao? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wamemwona Yesu? Haleluya. Wakati alipotembelea Martha na Maria, wasichana wawili wamepoteza ndugu yao, yuko kaburini siku 4, amelala pale, mabuzi imeanza kuchomoka ili ya kwamba wafonyefonye mwili. Yeye akashuka mahali pale, mwili ambapo linanuka. Yesu anaitwa Simba kabila wa Yuda, ni uzima wa milele. Akashuka mahali pale katika ile kaburi, akanena na binadamu ambaye alikuwa ameoza. Binadamu ameoza, binadamu ameoza siku 4, wewe ukaweka mapua yako. Oh, akashuka akatoa machozi kidogo. Baada ya machozi akamwambia Lazaro, simama. Kwa nini wewe hujawahi kuambiwa simama? Alipokutana na mauti akanena na mauti. Nimesikia tukisomewa hapa kitabu cha Luka pale mahali penye aliongea na binti mdogo aliyekuwa amepumzika, akamwambia binti, simama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Wangapi wameona Yesu? Hali gani utaona Yesu baki kawaida? Eh? Pale kando ya kisima kapata na mwanamke kahaba, sababu wanaume kama tano, aliye naye wa sita, kutana na mwanaume wa sita. Sasa anasema leo ndio nimeangukia kijana bado barubaru, kijana mbichi, hakujua ni kwamba amekutana nani. Alipoona Yesu Kristo kasema, kaanza na maneno mengi, wajua sisi, vile wanawake wanaongeaga, wajua sisi. Haleluya! Njia ile ya kumtongoza huyu mwanaume, akaingia ndani ya box, na Yesu pia akaingia ndani ya box yake. Alipoingia ndani ya box, akamwambia, sikiliza mwanamke, hii maji ambapo unaninyima hii, kama ungeniomba maji Mimi nitakupatia ambaye hutakuwa na kiu ndani ya maisha yako yote.
Amen.
Hujaingiza Yesu kwa box. Hallelujah. Hujamuingiza Yesu kwa box. Ndiposa bado unaweza tembea. Hallelujah. Ingiza Yesu kwa box. Uone vitu zikitendeka. Yuko leo, kesho na hata milele. Hallelujah. Wayahudi walimuona binti from nowhere. Hao watu kwani walikuwa wajinga kiwango gani? Si waolesi hata hawa mabinti tunawachukua tuende kuwafunga ili aolewe na mfalme huyu. Ni wa kutoka wapi? Eh? Siku hizi tukitaka kuoa unauliza le ni msichana wa kutoka wapi? Na hao wanachukuliwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sura imeng'ara sasa wanachukuliwa tu, wanachukuliwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumbe hawajui wanachukua mkombozi. Amen. Huyo ni Yesu Kristo. Ni mkombozi ambaye sio rahisi kutambulika. Ye wakati ile ameingia ndio atajulikana. Lakini akiingia anakuja kama mwizi. Amen. Ili ya kwamba kwa watu wake. Si hata nyinyi leo muokolewe. Si hata nyinyi leo muokolewe. Haleluya. Ni kitu gani hicho? Kitu gani? Wajua pia hujamwambia Yesu ananiokoa kwa nini? Haleluya. Nimesema muokolewe na mnaniambia amen. Unaokolewa kwa nini? Amen. Haleluya. Mtu anaanza kutamka yale ambao anahitaji kutoka. Tunajielewa? Amen. Na hata ukiambiwa sasa nafasi ndio hiyo, enenda ukamwambia Bwana unahitaji, utaenda pale ukaanze kusema Bwana asante. Nasema ni asante Mungu wangu. Nasema ni asante. Nasema ni asante. Ni asante. Asante pia ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hali si ibadilike. Amen.
Amen.
Si hali ibadilike. Jina la Baba litukuzwe. Yala Baba yakweko yaonekane. Maana ya utele ni nini? Maana ya utele ni nini? Maana ya utele ni nini?
Yes.
Eh? Maana ya utele ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ya utele ni nini? Mtoto wa shule, utele ni nini? Maana ya utele ni nini? Ha? Hujui maana ya utele? Unasoma Kiswahili kwa shule? Ha? Unasoma Kiswahili. Utele hujawahi sikia kwa katika Kiswahili yote. Yesu yenu ni kama. Utele ni nini? Ha? Hujui. Maana ya utele ni nini? Ha? Kujaa. Eh? Kujazwa. Utele ni? Ha? Utele ni? Utele ni? Utele ni? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na inafaa tuwe naye, si ndio? Inafaa tuwe naye. Kitabu cha Filipi, nataka tusome kitabu cha Filipi 4:19. Nataka kuongezea. Nilisema nimekuja nisimame katika neno ambapo Maombi kwa sana yanaleta utele zaidi katika maisha yetu. Biblia inasema, msomaji wa Filipi 4:19.
Kitabu kile cha Wafilipi 4:19, Biblia inasema, "Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu."
Yes. Haleluya. Na Mungu wangu atawajazia ninyi. Soma hiyo ukitoka mwanzo kule nyuma, soma hiyo mpaka mwisho, ujue kwa nini Mungu anasema yeye.